Asanti kwa neema, kibali, uwezo, nguvu, mamlaka na utawala. Yesu Kristo, ninakuomba leo hii, Baba yangu uliye mbinguni, neema yako na kibali itawale mkutano huu, neema yako na nguvu zako zishuke. Yesu utawale kwa neema, Yesu utawale kwa nguvu, Yesu utawale kwa uponyaji, Yesu utawale kwa mafanikio, Yesu utawale kwa kufungua watu wako, Yesu utawale, maana unastahili. Katika jina la Yesu Kristo ninakuinua, ninasema unastahili Bwana. Tawala maisha ya watu wako, tawala kwa neno lako Bwana, tawala familia zote, tawala kila mahali Jehova. Ninaomba kwa jina la Yesu Kristo, neema yako ishuke na itawale. Chochote kinawatesa ndani ya moyo, let there be peace now. Wawe na amani kwa jina lako. Popote walinyang'anywa amani yao, wacha idumu kwa jina lako. Ninaomba kwa jina la Yesu Kristo, mwana wa Mungu, tawala na uwatende mema. In Jesus' mighty name I pray. Amen. When I was in prayer, the Lord told me the church will never succeed unless there is a family in the house. Kwa hivyo leo nataka nifundishe kuhusu familia. I want to teach about a family and I will emphasize more on what a family is, and I will work every family which is held under captivity to be set free. For wherever there is a prosperous family, there is a prosperous church, there is a prosperous society, there is a society with a vision. Popote kuliko na familia iliyofanikiwa, kuna kanisa iliyofanikiwa, kuna kizazi kilichofanikiwa na kuna mtaa uliofanikiwa. Popote familia imeisha, pia na hao watu wameisha. Kwa hivyo familia ni kitu muhimu. Amen. Kwa hivyo familia ni nini? What is a family? A family is a group of people. A family is a group of people comprises of the father, in brackets the husband, the wife, in brackets the mother, and the children in one unity. In one unity. I've said a family comprises of a father, in brackets the husband, and a mother, in brackets a wife, in one unity as a group of people. All you will begin. A family is a group of people comprising of the father, in bracket the husband, the wife, in brackets the mother, and the children in one unity. That is dictionary definition. Number two, a family is a spiritually covenantal group of people. The father, mother, and children working together as one unity in the love of Christ. In the love of Christ. That is spiritual domination. Number two or number three, it is the all descendants in one unity. All descendants in one unity. They make a family. There are other several definitions. Also, we can say it is the foundation in a society. It is a foundation in a society comprising of the father, mother, and children working together as one body. Working together as one body. That is what you call the family. And then now, Familia ilianzia wapi? The Bible says in the book of Genesis chapter number 2 verse 18. Genesis chapter number 2 verse 18. Familia ilianzia wapi? Where does the family began from? Sababu watu wengine husema kwamba familia si halali na watu wengine husema familia si muhimu, lakini kama kuna kitu cha muhimu katika maisha haya na katika ulimwengu huu na katika hali hizi ni familia. Kwa hivyo ikiwa hakuna familia, hakuna maisha ya kesho. Ukihitaji kuona maisha ya kesho, lazima kuwe na familia iliyowekwa katika misingi bora, misingi ya hekima ya Mungu na misingi iliyochorwa vizuri. Nataka kujibu hilo swali. Familia ilitokezea wapi na ni kwa nini? Na Bwana Mungu akasema, si vema Mungu. Na Bwana Mungu akasema, si vema huyo mtu awe peke yake, nimfanyie msaidizi wa kufanana naye. Kwa hivyo jambo la kwanza, familia ilianzishwa katika fikra za Mungu katika ulimwengu wa kiroho. Maana alimuumba mwanadamu na akaona Adamu hataishi peke yake, naye akasema atamuumba mwanamke au mtu wa kike ambaye ni msaidizi wake, ambaye watafanya kazi pamoja, ambaye watatembea pamoja. Na maandiko inasema wa kufanana naye. Nataka nikuambie mpendwa, mwanamke uliye naye sio chombo ambacho ulipata, ni chombo ulipewa na Mungu, ni chombo kilichoumbwa na Mungu, na maisha yako yako ndani ya hicho chombo. Ndio maana unaona wakati ambapo mke na mume hawatembei pamoja, hiyo familia inafurutana na hiyo familia inaisha. Natangaza leo kwa jina la Yesu Kristo, familia yeyote iliyovunjika, hiyo madhabahu ipigwe na roho ya Mungu na radi ya damu ya Yesu Kristo. Hata ikiwa wazazi wetu walishindwa kwa familia, sisi tusiwahi shindwa kwa familia. Familia yako ijengeke katika misingi ya upendo, katika misingi ya submission, katika misingi ya vision, katika misingi ya maono. Naomba kwa jina la Yesu Kristo, yeyote ananisikiza leo hii, ikiwa unaamini hicho ni chombo uliumbiwa na Mungu, ninaomba Bwana aliye mbinguni aachilie nyota ya ndoa kwako, aachilie nyota ya familia kwako, aachilie nyota ya ukombozi kwako, aachilie nyota ya kufungua nyumba yako, ufanikiwe na ung'ae. Kwa hivyo ikiwa kuna mtu anamuita mke wake ng'ombe, anamuita mke wake mbuzi, anamuita mke wake maneno fulani, anamuona kama hafai, huyo mtu kwanza yeye ni ng'ombe na ameoa ng'ombe mwenzake. Huyo mtu yeye ni matusi na akaoa matusi mwenzake. Children of God, watoto wa Mungu, tuache na mambo ya kuongea juu ya imani na kufika mbinguni. Tuangalie misingi aliyoweka Jehova. Hakuweka misingi akiwa mpumbavu, aliweka misingi akiwa na umuhimu. Na ni kwa nini ikiwa tuliumbwa tukiwa tumefanana, ni kwa nini tunachukiana? Huyo ambaye unamuona vizuri, huyo ambaye unamuona anaonekana kuwa mtu wa udhamana. Let me tell you, nyama si nyama mpaka ipikwe vizuri, iwe ipikwe na maji kwanza.
Itokote, iive vizuri. Nyanya zikatwe kwa wingi, ziwekwe na kitunguu ziive, nyama iwekwe bila supu, ikorowe kabisa. Then from there ile supu iongezewe, itokote, supu itolewe, iwekwe kando, alafu na nyama ibaki kando, isafiwe watu wale, na kitakuwa ni chakula kitamu. Mume wako anakaa mtu mbaya na mke wako anakaa mtu mbaya kwa sababu haujamtengeneza. Kwa hivyo ni juu ya kila mwanaume na ni juu ya kila mwanamke aliye mahali hapa kumtengeneza bwana wake na mke kutengenezwa na bwanake. Praise the name of the living Lord. Kuna maombi nitaomba, mke yeyote na bwana yeyote atakayetengenezwa na mipango ya kando, nitatuma malaika wa vita katika ulimwengu huu, hawatafute popote walipo, hawaponde ponde, ili waende kwa wall, wakuje kuitisha msaada wa Jehova. Hatuwezi angalia society ikioza, lazima tulee society ikiwa inafanikiwa. Bwana Yesu apewe sifa. Hizi ni baruni ziko hapa juu. Kuna baruni imeandikwa Merry Christmas na ni ya white. Kuna ingine ambao ni red imeandikwa Merry Christmas na ni ya white. Kuna ingine iko purple. But zote zimetengenezwa ni the same material. Where is this controversy coming from? You are saying they are wife materials and they are men materials. Everybody was born to be a wife material and also a man material. It is only that the dignity and the degree of operation is not according to the desire of God. Kwa hivyo huyo mtu uko na yeye anafanana na Mungu. Kama uko karibu na bwanako, sio wa wengine, mwangalie, mwambie, "You are in me, I'm in you." Mwambie niko ndani yako nawe uko ndani yangu. Maandiko inasema na Bwana Mungu akamfanyisha kutoka katika ardhi kila mnyama wa msituni. Kwa hivyo ni Mungu aliumba minyama. Praise the name of the Lord Jesus. Ni Mungu aliumba minyama baada ya kumuumba mwanadamu. Inamaanisha wewe na mke wako mko na dominion na mko na authority. Lakini shida ni kwamba watu hatukubali kuwa kama familia, tunakubali kuwa kama strangers. How do we be like a family? Number one, you need to understand the characters of your wife, and the wife must understand the character of his husband. Amen. Familia nyingi huwa zinavunjika na zinakosana kwa sababu mwanamke haelewi alioleka kwa nani na mwanaume haelewi alioleka kwa nani. Kuna kitu moja nilikuwa nikiangalia kwa mtandao juzi, mwanamke fulani akawa anatembea na mwanaume fulani, na yule mwanaume ni bwana ama ni rafiki ya bwanake, na huyu dada hakuwahi jua kuwa hawa watu ni marafiki. Yule ndugu akawa ameenda nchi za mbali. Aliporudi kutoka nchi za mbali, akapigia yule dada akamwambia, "Mami, nimekukosa kwa muda mrefu, nimejenga nyumba nzuri, naomba uje tushuhudie kufungua hiyo nyumba." Yule mwanamke akajitosha vizuri, akamdanganya bwanake, akamwambia, "Ninaenda katika kikao cha wanawake wa mtaa, kuna mambo tunaenda kushughulikia." Na bwana akamwambia, "Haidhuru, enda, mke wangu nakupenda." Yule bwana ama yule jamaa akampigia huyu rafiki yake ndugu simu, akamwambia, "Ndugu yangu, mimi nilijenga nyumba nzuri, kwa neema nimerudi nyumbani, ningetamani nikifungua we kama rafiki yangu uje tuifungue kwa pamoja." Akaenda, lakini ujue mke wake alifanya nini? Alitangulia kwenda. Mke akaenda akaingia kwa bafu akaoga. Sasa Na huyu bwana anapofika akaenda akaketi katika sebreni. Kwa wale ambao mko na nyumba kubwa, kuna conference room, kuna sitting room, kuna dining room na kuna waiting room au waiting lounge. Amen. So wao wakaenda wakakaa katika boardroom. So walipokuwa kwa boardroom, yule dada akaenda akaoga, akamaliza, akafaa. Kuna vile mnafunganga towel, akaja, "Ah, my sweetheart." Akifungua mlango akifurahia, only kushtuka akapata bwanake ameketi pale na alimwambia anaenda kwa mkutano. Bwanake akanyamaza, hakujibu. Huyu jamaa akafanya introduction, "Rafiki yangu, huyu ndiye dada niliyekuambia nimempenda kwa muda mrefu, zaidi ya miaka 2 sasa. Sasa naenda kumfanya akae mke wangu wa ndoa kihalali." Akaona yule ndogo akiwa amehuzunika na huyu dada ameshindwa kuongea, akauliza ni nini. Kufuatilia akapata yule msichana hakuwa msichana, bali alikuwa ni mke wa mtu ambaye anapenda uasherati na anamdanganya. Akamwambia nitakuoa, lakini yule dada akasema mtaka yote ukosa vyote. Kwa hivyo usiwahi mwangalia mtu umuone kuwa mzuri. Mzuri ni huyo ulipewa, mutengeneze, maana mtu ni maua, akipambwa anapambika. Ninaomba hata kama huna akili nzuri, leo Jehova akuumbie akili nzuri, uende utengeneze mke wako, uende utengeneze mme wako, uende utengeneze nyumba yako, hata kama nyumba ni ndogo namna gani, itengeneze, itavutia. Tuache kukaa shagal pagal. Haleluya! Hata wewe ukikaa namna gani, mwanaume umevaa belt na shati zimekunjana hivi, unaenda wapi? Mwanamke umevaa skirt imekunjana iko hivi, unafikiria ni matawi ya ndizi imekauka, unaenda wapi? Mwanamke anayeamka asubuhi, mwanaume anayeamka asubuhi hajui mswaki aliacha wapi, kazi yake ni matusi ndani ya akili. Akifungua mdomo unafikiria ni sewage ya Juja imefunguliwa. What you need to understand is one thing. All of us, we are muscles. Hizi ni muscles. Kuna bakteria kwa mwili wa mtu. Hiyo bakteria isipokaa treated, lazima itakuwa na harufu. Kwa hivyo wewe bwana unasema mke wako ako na mdomo na harufu mbaya, unaenda pale unapodanganywa na mafuta ya Scala na perfume ya Silver Gold, ni kudanganywa, unadanganywa. Huyo anakudanganya, atakula pesa yako, atakumaliza, na mwisho wake atakwambia out ni nje. Na wewe mwanamke ambaye unadanganywa, ujue kwamba mtaishi na huyo mwanaume, mtazidi kutembea na yeye, lakini ujue siku ambayo utakufa hatawahi kuzika, hataondoka, hataenda kwa mwingine. Kwa hivyo kila mwanaume na kila mwanamke ashikilie mke wake na mke ashikilie bwanake kuanzia leo. Watoto, children, haukupatikana kwa hiyo familia by accident, ulipatikana kwa mpangilio wa Mungu aliye mbinguni. Kwa hivyo Mungu aliyekuruhusu ukazaliwa mahali hapo, nenda mbele zake, mwambie Jehova, hapa ndipo nilizaliwa, lakini naomba leo unipe nyota ya kubadilisha familia yetu, unipe nyota ya kugeuza familia yetu. Ninaomba kila mtoto aliyezaliwa hapa, hata ikiwa umezeeka, leo hii upokee nyota ya kubadilisha nyumbani kwenu. Leo hii upokee nyota ya kubadilisha maisha ya kwenu. Leo hii upokee nyota ya kufanyika mtu wa maana na mtu wa udhamana.
Usiwahi ruhusu watu wa kudharau. Uhusiano kati ya wazazi wawili na watoto wao unajengwa kwa kitu ambacho kinaitwa dialogue and understanding. The ability to understand your children, the ability to understand your wife, the ability for the wife to understand his husband, for the ability for the husband to understand his wife. Hallelujah. Kuna watu waliumwa wakaona Mnisha anasema wako na mdomo domo kila asubuhi wanaamka kwa nyumba za watu wakiwa na maneno maneno. Jameni, wanawake, wanawake, huyo ndiye Mungu alikupa. Ukiona ako na tabia mbaya, mutengeneze awe na tabia nzuri. Huyo mwanaume ndiye ulipewa. Ukiona hajui kuvaa, wewe unajua kuvaa, muvalishe, mutengeneze, naye atafutia. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna kiatu kitakachokuwa kizuri bila kupakwa rangi. Hakuna. Kama iko niambie, nenda ninunue, nitafurahia sana. Ni wangapi wako na magari hapa? You have vehicles. Uko na gari. Ile gari bila wewe kuipea pesa itakuwa gari? Ha? Gari ili itembee kwa barabara inahitaji insurance, inahitaji road permit, right? Inahitaji service, inahitaji kushughulikiwa kila sehemu, ipakwe rangi ionekane vizuri. Amen. Kuna siku umewahi enda kwa petrol station ukasema hii gari imenishinda, niwekee mafuta ama muache? Ha? Si unaona unasema niwekee mafuta ya 5000, niwekee mafuta ya 6000, na gari ikiwa na mafuta na imefanyiwa service inapanda mlima kama farasi. Ninaomba kwa jina la Yesu Kristo, kuanzia leo hii kila mmoja pokea neema ya kujenga nyumba yako, ili nyumba yako ing'ae na nyumba yako ikae nuru, ndoa yako ipone na ndoa yako ikae nuru, ukae mfano wa kuigwa na watu wengine. Halo, wale mmeoana na mko hapa, ile majina mlikuwa mnaitana mkiwa wasichana na wavulana, sweetheart, baby, I love you, I miss you, ilienda wapi? Ilienda wapi? Na ikiwa hakuna, kuna yule unamuita na atakung'oa meno na akung'oe macho na akung'oe mapua na utabaki kama skeleton. Ninaomba kwa jina la Yesu Kristo, mwanaume yeyote na mwanamke yeyote aliyetoroka ndoa yake arejeshwe kwa jina la Yesu Kristo, arejeshwe kwa lazima, in the mighty name of Jesus Christ. Na mtu yeyote aliye na appetite ya kuenda kula kwa nyumba za watu, huyo mtu arejeshwe kwake kwa lazima, na kama hatarejea, transformer ing'olewe mara moja, irudishwe kwa Kenya Power, in the mighty name of Jesus Christ. Lazima familia ipone, lazima familia isonge mbele. Ikiwa hatuna familia, hatuna kanisa, hatuna kizazi cha kesho. Tunaenda wapi? Tunaenda wapi ikiwa sisi wenyewe hatujielewi? Watoto wetu wa kike mmeanza kusema I wish I could have been born in this and this family. Who told you that is where you belonged? Sometimes it is not by accident you are here. You are here because of a purpose. And anything greater begins in a small way. Hata yule umeona amefanikiwa, kuna mahali alianzia, ni vile amesonga, uchi wake umefunikwa. Ninaomba leo kwa jina la Yesu Kristo, yeyote atakayeheshimu ndoa yake, Yeyote atakayeheshimu Mungu, yeyote atakayeheshimu Jehova, nyumba yake ifunikwe uchi na nyumba yake inuke, nyumba yake ipewe mwavuli na mvua ya baraka inyeshe kwake kwa jina la Yesu Kristo. We have to change. Hata tukihubiri mambo ya imani without a family, hakuna mahali tunaenda. Tunabaki tukiwa tuko chini, tunabaki tukiwa hatujui tunaenda wapi, tunabaki tukiwa hatufahamu na hatujielewi. Ndipo nasema kwa jina la Yesu Kristo, chochote ambacho kilizuia ndoa yako isiwahi fanikiwa, hata kama ni madhabahu ya babu, ni madhabahu ya baba, leo hii in this divine holy communion, double anointing in the mighty name of Jesus Christ, hiyo madhabahu ivunjike. Hata kama umekuwa ukiitwa matusi na majina, leo uanze kuitwa majina mazuri. Nimetuma hiyo roho. Pokea roho ya ndoa mpya, pokea roho ya mwanzo mpya, pokea completeness in your life, pokea completeness in your spirit in the mighty name of Jesus Christ. Ili familia ikae kamilifu, lazima bwana na bibi wapendane, watoto wafuate mfano au watoto waige mfano. Haleluya. Hii mambo anke chini ilitoka wapi? Mpaka unashangaa ikifika jioni hakuna mwenye anataka kuingia kwa hiyo nyumba. Sababu ni gani? Mwanamke ni chita, mwanaume ni paka. So wakiingia utasikia sauti then ikizidi utasikia sauti nyingine inatoka, chakula inaanguka chini, kila kitu kinaanguka chini, watoto wanaondoka mbio, wanaenda kulala, wanamchukia babake. Kama kuna familia kama hiyo hapa, natangaza hiyo roho katika anga hii iondolewe ndani ya huyo mtu mara moja, iondolewe ndani yake mara moja. Hiyo roho iondolewe na damu ya Yesu Kristo. Huu sio wakati wa kucheka na shetani, ni wakati wa kuinua familia zinazoheshimika mbele za Bwana. Praise the name of the Lord Jesus. Ninakuombea wewe mama uliye mahali hapa, ninakuombea wewe mwanaume uliye mahali hapa. Leo hii nakutangazia hiyo gari mnakuja nayo, natangaza ifike mwisho. Iwe mnakuja na gari, gari yako na ya mke wako na ya watoto wako, kwa familia moja kunakuja gari tatu. Hiyo ndio baraka ninaachilia. The completeness of the Spirit of God, let it come upon you now. This year you experience the power, the authority, the dominion of God upon your life. Hello. Nilienda kwa mazishi ya kukaa ya shosho, nikajaribu kusikiza vile walikuwa wanasema. Walikuwa wanasema tangia kuoana kwao hadi vile wameachana. Kukaa kuna miaka 102, aliuliza kitu moja, sasa mimi nimebaki wapi? Na mbona ameenda mapema akaniacha? Nikasikiza jamaa mwingine ambaye alikuwa ametoka Marekani na vile alikuwa anazungumza, alikuwa anasema kweli huyu mama mimi nimejifundisha upendo na ukarimu kutoka kwake, na hivyo ndivyo alivyokuwa hadi vile amelala ndani ya jeneza. Na huyu mzee naona ukarimu wake na upendo hadi vile anamzeeka hivyo. Ni nani atakaye kutolea ushuhuda katika siku yako ya kiyama? Ni nani atasimama aseme huyu mama ni mama wa kweli? Ni nani atasimama aseme huyu mwanamke ni mwanamke kweli?
Haleluya. Akina mama, tuache hii tabia tuko nayo. Kuna tabia tuko nayo, tabia mbaya, na nitakwambia hata kama ni kuhama kanisa uhame leo. Huwa nawaambianga hata ukihama nitaenda pale nje nitahubiri injili na watakombolewa. Praise the name of the Lord Jesus. Hii mambo unapeleka kwa dada mwingine, unaenda kumweleza ubaya wa mume wako, unaenda kumweleza jinsi alivyo mbaya. Wewe enda ufue nguo, na ukifua nguo utoke mbele ya watu ujiangalie. Kama utaweza kutembea mbele yao, enda useme juu ya bwanako zaidi, maana umejifua nguo wewe mwenyewe, maana bwanako anaishi ndani yako nawe ndani yake. Kwa hivyo ukimfichua nguo, ukieleza mabaya yake, ni wewe umejifua nguo na unaonekana mwanamke ambaye amekosa hekima. Maana maandiko inasema aliyempata mwanamke mwenye kwa nyumba yake amepata kitu chema. Wewe ni kitu chema ama ni kitu mbovu? Tunajua bwanangu anunuangi nyama. I pray every day, let God bless Pastor Mercy. When I didn't have the way to provide, some of our friends walikuwa wanakuja wanasema, let us buy nyama tukule pamoja. Anawaambia nimekula nyama mpaka nimechoka. I feel comfortable nikiwa na sukuma. Wewe ni mwanamke wa aina gani ikiwa hutaweza kuficha uchi wa bwanako, ili kesho atakapovaa nguo unajifuna unasema na huyu ndiye bwanangu. Haleluya. Wengine tunaimba juu ya President Ruto, tunasema Rais Ruto, Rais Ruto. Ili Rais Ruto awe kiongozi leo hii, yule mwanamke anaitwa Rachel alimficha ndani ya maombi. Yule mwanamke anaitwa Rachel alibaki akimfunika, hata wakati watu wananena vibaya juu yake, anatokeza mbele zao, anasema huyu mtu ni mzuri. Na katika hiyo hali amefanyika rais. Akae mbaya akae mzuri, bado ni rais. Akae mbaya akae mzuri, huyo ni mume wako, mutengeneze. Jenga hiyo nyumba yako, ijenge kwa hekima, ijenge kwa heshima. Angalia ni jambo gani hilo. Kweli ni jambo lipi hilo Bwana asilo liweza? Kweli ni jambo lipi hilo Bwana asilo liweza? Liseme, litaje. Ni nini huyo Mungu hawezi akatenda? Haleluya. Huyo mtu anakuambia you are beautiful. You are beautiful because umefanywa kuwa beautiful. Huyo mtu anakuambia you are handsome. You are handsome because there is somebody who has labored for you to be handsome. I pray today in the name of Jesus Christ, may every woman here apate neema ya kujenga nyumba yake. May every man here apate neema ya kujenga nyumba yake kwa misingi thabiti, na nyumba yako isimame, na yeyote atakayeharibu nyumba yako apiwe na radi ya damu ya Yesu Kristo, aondolewe katika maisha yake. Hatuendi kukubali hiyo ufanyike. We need to see a house of happiness. Natamani siku moja nipite kwenu nisikie mnaimba and you are going to back up me, vile unaimba wewe na bwanako na watoto hii wimbo, E Baba, e Baba, e Baba, pokea sifa. Tutakosana ikiwa niko kwa mfungo. Jana nimeshinda kwa barabara kuanzia asubuhi hadi leo asubuhi karibu saa 11.
Sijapumzika bado, sisinzii na sijaishiwa. Wewe ulilala na umeoga na umekunywa chai, mimi sijakula kitu hata kidogo. Isaya anaweza kuambia mimi nilikunywa maji na soda tu jana, sijakula kitu kingine. Unaweza sema nilikula, but I'm very strong. Kwa hivyo also be strong. E Baba, e Baba, e Baba, pokea sifa. E Baba, e Baba, e Baba, pokea sifa. E Mungu ninakuabudu, Jehova, pokea sifa. E Bwana ninashukuru, Jehova, pokea sifa. E Baba, e Baba, e Baba, pokea sifa. Mme wangu ameokoka, Jehova, pokea sifa. Watoto wamenitii, e Bwana, pokea sifa. Wote wameoleka, e Bwana, kwa heshima. Wote ninasomesha, Jehova, kwa neema. Fae Baba, e Baba, e Baba, e Baba, e Baba, e Baba, e Baba, pokea sifa. E Mungu umenibariki, Jehova, pokea sifa. How wonderful it is wakati wa jioni ukiwa umekaa kwa meza na watoto wako, mke wako, munamwimbia Jehova. Pokea hiyo nyota ya umoja, pokea hiyo umoja ya umoja, pokea hiyo roho ya maagano, pokea hiyo roho ya pamoja, pokea kwa jina la Yesu Kristo. In the mighty name of Jesus Christ. Hallelujah. How wonderful it is. Hallelujah. Mzee Francis, njoo hapa. How wonderful it is. Wakati unatoka kazi, unasalimu na unaambia baba, karibu, pole kwa safari, karibu nyumbani. Mami, pole kwa safari, karibu nyumbani. Hii mambo mlitoa wapi? Kuna wakati nitafundisha kuhusu family skills. I'm young, lakini Mungu ananifundisha. Wewe mtu ametoka kazi tangu asubuhi, hautaki kujua amekuaje. Wakati utapiga simu ni pesa ya chakula. Wakati utapiga simu ni kuuliza jambo fulani. Hakuna siku ulipiga simu ukasema, "My dear, how are you? How you doing? Ulifika salama? Na kwa ofisi kuko aje? May God bless you and grant you mercy." Ndoa ni kujengwa, inajengwa mama. Bwana Yesu asifiwe. Nyamaza unyamaziwe, tunza utunzwe. Yeyote asiyeweza kutunza gari uliharibu, na likiharibika uuza scrap. Achilia bwanako, utauza scrap kwa street. Achilia mke wako, utauza scrap kwa street. Lakini inatangaza leo hii, hakuna yeyote aliye kwa mkutano huu ndoa yake itaangamia. Hakuna yeyote aliye kwa mkutano huu watoto wake wataangamia. Hakuna yeyote aliye kwa mkutano huu maisha yake yataangamia. Lazima watu wajengeke kwa misingi ya Kristo, wainuke na waangaze. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna kitu moja nataka niwaambie leo. Mimi sikuitwa kwa sababu ya watu wazuri. Niliitwa kwa watu kama Stella, watu vichwa ngumu. Unamwambia hii, anakuambia lazima nifanye hii.
When you are a father, wanaume wa nyumba hii, ni nani alisema kwamba mwanamke ndio wa kulea watoto? Who said so? Wanawake wanaofanya kazi na kwa nyumba hii, ni nani aliyesema bwanako ambaye hafanyi kazi ndiye mlezi wako? Who said so? Mtoto akikosa Pampers na amejiendea acha na imekuja kwa nguo yako. Grace! Grace! Chukua hii kitu kwenda huko. Angalia imenichafua. Kama huko unataka kuchafuliwa, ungeacha kuoa. Utamu wa mtoto ni kukuchafua. Cha watoto wananipigia kelele. Kama huko unataka hiyo kelele, ungeacha kuoa, uishi peke yako. That is the reality. Hata kama utanichukia. Mzee Francis, sitaki utaje miaka yako. Are you not a son of your mother, a son of your father? Are you not a father to somebody? By the virtue of becoming a father, have you ceased being somebody's son? Mapoli, at your age, have you ceased becoming a daughter of somebody? You remain a child and a daughter to that mama so long as she's alive and so long as you are alive. Kwa hivyo wazazi tuko hapa. Hata mtoto wako akioleka aende wapi, bado ni mtoto wako, sio wa mtu. Haleluya, haleluya. Kuna kasumba ya Kiafrika ambayo ni mbaya. Nataka nitumie general example. Ikiwa wewe Mungu amekuwezesha umekuwa tajiri, msichana wako ameoleka kwa kaka ambaye ni maskini, why by virtue unaenda unasema, my daughter cannot be married to this kind of man. This man is so poor. Is he poor by desire? Ako masikini kwa sababu alipenda? Kuna kitu ningewaambia lakini niko kwa kamera. Watu wanaweza kuita majina leo hii. Yusufu aliitwa majina na akaonekana hafai, lakini kesho yake ilikuwa kubwa. Ninaomba kwa jina la Yesu Kristo, yeyote atakayedharauliwa leo hii, yule mwanamke aliyenidharau akaniacha akasema yeye ni mwalimu, amenitafuta kwa siku zote na anipate, sababu Yesu amenisafisha na Yesu ananijenga, na ninaomba Bwana anipe uwezo niende anga ingine, ili akitafuta aseme kitu kizuri nilitupa. I tell you my dear brother, I tell you my dear sister, wacha wakuite maskini, wacha wakuite bangi, wacha wakuite pombe, wacha wakuite mbaya, wacha wakuite mganga. Pamoja na uganga, Yesu akikukubali utapaa katika maisha. Yesu akikubali utapenya katika ndoa. Yesu akikubali utaishi kama rais. Leo asubuhi tumekuwa na mzee fulani wa heshima, akaniongelesha mambo fulani mawili matatu, akaniambia, you are my son, let me tell you one thing.
Nobody on earth was born with silver and gold. They were born, they went through life, and the God of choices blessed them. Huyo mtoto wako enda umsapota hapo mahali ameoleka, huyo pia ni kijana yako. Support them to raise, support them to raise. Hiyo ndio kujenga ndoa, maana utamu wa ndoa ni mapenzi ya kweli, si pesa. Halo. Kuna wazazi ambao tunapenda kusema mtoto wangu ataoleka kwa mtu maskini, mtoto wangu ataoa mtu maskini. Wewe kumbuka vile ulizaliwa. Ikiwa ulizaliwa mahali kuna kila kitu, shukuru Mungu na useme amina. Lakini enda ulizie historia ya kina babu na mababu, waliishi maisha magumu. So nobody who is special. Remember this. Paul the Apostle alikuwa muuaji, lakini ndani yake kulikuwa na mbegu ya huduma. Alikuwa mwasherati, lakini ndani yake kulikuwa na mbegu ya huduma. My spiritual father says, alifanya mambo mabaya, alidanganya, akafanya na usherati, lakini ndani ya hiyo usherati huduma kuu ilikuwa ndani yake. Wakati ambapo alikombolewa, wakati ambapo aliokoka, hiyo huduma ilishuka kwake na akainuka katika viwango. Lakini kabla ya kuinuka alifanyika masikini wa mwisho. Wacha nikwambie dada mpendwa, wacha nikwambie ndugu mpendwa, hakuna yeyote aliyezaliwa anaishi maisha yaliyo permanent. Hayo maisha ni artificial. Natangaza by covenant today, ikiwa this year 2026 tarehe 4, it means for the cross and for you to succeed. I pray in the name of Jesus Christ. Yeyote anakuita majina ashangilie kesho yako, ashangilie kesho yako, ashangilie kesho yako, ashangilie kesho yako. Wacha niwaambie wapendwa, harusi yangu ilikataliwa kwa sababu nilikuwa mtoto wa maskini na sikuwa ninaweza. But I'm telling God one thing. I'm telling God one thing. Nilimwambia Mungu anipe neema. Sitamani kujua ni nini ilifanyika, lakini kuna wakati moja nitafanya kitu kinaitwa an international wedding ambayo itahudhuriwa na kila mtu. Ninaomba kwa jina la Yesu Kristo, hayo madharau unaonyeshwa ndani ya ndoa, hayo madharau unaonyeshwa na wazazi wako, Jehova huyu aliye kwa hayo madhabahu akuinue juu, ufanyike chombo cha maana, ufanyike chombo cha maana. Huyo mwanamke anayekudharau akuje kwako kwa magoti. Huyo mwanaume anayekudharau akuje kwako kwa magoti. Hao wazazi waliokukataa wakuje kwako kwa magoti. I pray for you in the name of Jesus Christ. The Lord whom I honor today, may him take you to another level of life. Akuinue katika viwango za maisha, akuinue katika viwango za maisha. Nataka nikuambie mpendwa, hata Yesu Kristo alichekelewa. Amezaliwa kwa nyumba ya masikini, amezaliwa katika hori la ng'ombe, amezaliwa na mzee ambaye ni seremala, amezaliwa na mama ambaye hajielewi. Kwa hivyo wanaosema juu yako, wacha waseme, wacha waseme, maana wasiposema hawana mtu mwingine watanena juu yake, hawana mke mwingine watanena juu yake, hawana wanaume watanena juu yake. Hao wanasema juu ya bwanako, wacha waseme. Wanawake mko kwa nyumba hii? Hello, ladies in the house. Akina dada kwa nyumba hii, ukiwapata wakinena mabaya juu ya bwanako, enda uwasalimie, uwaambie mnafanya kazi nzuri, pewa soda moja moja ili mupate nguvu, muongee zaidi juu yake, maana mkimwongea juu yake watu watamjua kwa mabaya, na wakati Mungu atamtendea mazuri, mabaya yake yatabadilishwa yafanyike ushuhuda. Ninaomba kwa jina la Yesu Kristo, mabaya yanayonenwa kwa ndoa yako yageuzwe yawe ushuhuda, yageuzwe yawe ushuhuda. Pokea ushuhuda kwa hayo mabaya yanayonenwa, pokea ushuhuda katika hiyo ndoa ya kiumasikini. Praise the name of the Lord Jesus.
Watu wengine huwezi elewa ni kwa nini I drive a car with passion. I don't drive a car because watu wanaendesha magari. I drive a car because of passion. Do you know what I mean by that? I drive carefully. I drive mindfully. I drive carefully because I know kuna watu walinena hatutawahi kuona na gari, hautawahi ishi na gari, hautawahi ona mambo mazuri. Ninaomba Mungu anayegeuza kwangu, walisema hutakuwa na nyumba, enda ujengewe nyumba ya maana, enda ujenge nyumba ya maana. Huyo mwanamke wanayemtusi riba shantarabaradolosika aenda azae, mbegu yake izaliwe ifanyike global mbegu, global seed. Hao watoto wanaosemwa hawana sura, ninaomba Jehova awapee nyota, wakae pilots. Pokea nyota ya pilot kwako, pokea nyota ya madaktari kwako, pokea nyota ya mainjinia kwako, pokea nyota ya astrologers kwako, ili wakati wanasema wanataka new song, wanapata ni msichana wako amesimama. It is now at 9 o'clock. The broadcast being brought to you by Sherin Wangeshia. And they will be saying, who is Sherin Wangeshia? I pray today, may this fire on the altar fall upon you, fall upon you, fall upon you, fall upon you. In the name of Jesus, may this fire come upon you. In the name of Jesus. Wacha watu wakuite majina. Hallelujah. Alo. Alo. Shirima la dala zakaeta. Wacha waseme, waseme wachoke. Ndani yangu kuna Mwokozi. Oh. Oh. Kuna watu waliokuwa wanasimama wanasema, cha nitafute njia ingine ya kuweka hiyo vizuri. Siku za nyuma, miaka 2 iliyopita, kabla Pastor Mercy aachiliwe aanze kufanya kazi, kuna watu walikuwa wanatoka nje, wanajua kuna mtoto na hana chochote kumpa, wanatoka pale nje, mtu anasema aenda kwa friji na uende uchukue pia microwave, uniombe chapati 5 na hiyo nyama unitengenezee, uniletee. Anakuja maana anajua hamuna, anakaa kwa mlango wako hapo kwa dirisha, anakula polepole, akimaliza anarusha mifupa hapo hapo, anarusha mifupa anaacha hapo. Lakini baada ya miaka 2 mambo yamegeuka, yamekuwa upside down. I pray for you in the name of Jesus Christ. Yeyote aliyekutendea mabaya, mambo yageuzwe upside down. Yale aliyokucheka yawe yake na yale yake yawe yako. Na Mungu akupe ushuhuda. Na siri ya kuinuka na kuangaza ni unyenyekevu. Praise the name of the Lord Jesus. Yeyote amesimama kusupport hii huduma in any other way, may my God restore you. May my God restore you. May my God restore you. If this God is everlasting, I pray in the name of Jesus Christ, may He give you a testimony. Hallelujah. Wewe nikuulize kwa akili zako. Isaiah is a witness. Tulitoka na yeye na gari hapa all the way mpaka mahali tulikuwa tunaenda, over 300 kilometers. Hallelujah. Nikaenda nikafika. Baada ya kufika, tumetoka huko late, tumekuja kwa barabara. Kwa neema ya Mungu, Isaiah is here.
Watu wakisimamishwa kwa road stop or road check up, wanafuliwa mpaka nguo. Sisi tunafanyika watoto wa watawala, tunaambiwa alo, mpaka askari anakuja anakuambia, "Praise the name of the living God." Hii ni Biblia. Nyinyi pita tu, endelea na safari yenu. Ninaomba popote watu wa kwenu walishindwa kuinuka na waliokudharau walishindwa kupita, enda upate hiyo neema, pita hiyo maeneo, penya hiyo maeneo, yageuze na upenye juu kwa jina la Yesu Kristo. Nilipoenda kwa driving school, nilienda kwa driving school with one question. Hapa mahali ninaenda kuendesha gari natoka wapi? I never knew whether God has prepared cars to be driven by me. Sikujua. Wakati tulifika kwa mazishi, Pastor Mercy alipewa heshima ambaye hakuwahi pewa. Ninaomba kwa jina la Yesu Kristo, hiyo heshima alipewa, wewe upewe mara mbili kwa jina la Yesu Kristo. Ifanyike kwako mara mbili kwa jina la Yesu Kristo. Ifanyike kwako mara mbili kwa jina la Yesu Kristo. Pale haukuwahi heshimika, uheshimike kwa jina la Yesu. Haleluya. Wacha nikwambie watoto wa Mungu, hii nitakuja kuwaambia ikitimia, siwezi nena sahihi. Nani huyo alisema hutakuwa na ndoa ya maana? Nani huyo alisema hutakuwa mtu wa maana? Wazazi, wazazi, parents, parents, wazazi, let me tell you this. Mamangu aliwahi dharauliwa kwa sababu hakuwa anaweza, lakini hakujua kwa tumbo yake kutatoka watu wa kiume na wa kike ambao wanakuja kwa mishale kesho yake. Mama yake baba yetu wa kiroho aliwahi dharauliwa na baba yake. Hawakuwahi jua katika hiyo tumbo atazaliwa Ezekiel, katika hiyo tumbo angezaliwa Graka. Ikiwa hao walizaliwa na wanadamu na wamefanya wazazi wao kuheshimika, ninaomba watoto wako hata kama hawajasoma, nimeachilia nyota kwa anga, wakuheshimishe mbele ya watesi wako, wakuheshimishe mbele ya watesi wako. Mama Ruto William Samoei aliheshimika, nilisikia akiitwa Mama His Excellency William, the current President of the Republic of Kenya, please come and greet us. Na huyo mama hajasoma, anajua kusema Chamige Mising, ajui lugha ingine, hata kama hakusoma. Ninaomba kwa jina la Yesu Kristo leo hii watoto wako waliozaliwa kwa hiyo familia wapate nyota leo hii, wafanyike chombo cha maana na chombo cha kuheshimika. Praise the name of the living Lord. Ladies in the house, praise the name of Jesus.
Wakati mwanaume ametoka na ameenda kwa mpango wa kando, achana na hii tabia ya kumfuata na kusema you are my husband, if you don't come back I will die. You are a useless woman, you don't deserve to be a wife. A wife is somebody who says, wewe enda utembee, lakini hapa uliponiacha ninaomba Bwana ambaye anafanyika mume wa wajane, ambaye anasimama na walioachwa, ambaye anafungua malango kwa ajili yao, ninaomba afungue malango kwa ajili ya uzao ulionipa, na uzao wangu hautapotea, watoto wangu waheshimike. Huyo mzee atarudi akiwa miguu imeenda kombo, anaipiga chini kama punda amezeeka, anasema mama, nimekuja, watoto wetu wamefanikiwa. Na wewe mwambie, hata kama uliniacha bado nakupenda, karibu nyumbani, maana ni mpotevu amerudi, na Mungu atakupa neema ya kiwango kingine. Wacha kusema mimi na watoto wangu. Uliwatoa wapi? Alikuzalisha huyo mwanaume, hiyo ni mbegu yake. Hata kama alienda amerudi, mpokee. Hata kama ako na chawa muoshe, nunua spiriti, sifinyafinye, mwekee spiriti, muoshe, muvalishe kiatu. Halo, kuna mwanaume nilisikia akisema, tunajua bwana mke wangu nilimpata kwa usherati nikamalizana na yeye. Nilimuuliza swali moja, wewe ni ngapi unafanya ni vile hazijulikani? Akasema ni mingi, lakini unajua mimi ni mwanaume. Nikamwambia wewe, is it written ukiwa mwanaume ufanye hivyo? Akasema pastor, ni ukweli. Akaniambia sasa pastor, umenishinda, lakini kile nataka nikwambie, mke wangu ako na mimba ya huyo bwana. Nikamwambia hata wewe kuna zile umepeana, ni ngapi umepeana? Ni vile hao wasichana, ni vile hao watu wa kike hawajawahi kuambia, lakini tukianza kuchunguza Kenya hii tutapata sura zimekufanana mara mingi. Akasema ni ukweli, kuna watu wengine nikipita mahali naona kama ni mimi. Na nikamuuliza how sure are you kama sio mbegu yako? Akarudi chini akasema, pastor, wacha nimpokee mke wangu nimrejeshe nyumbani. Na kuomba kwa jina la Yesu Kristo, rudi kwa nyumba yako, rudi kwa ndoa yako. Wewe mwanamke unayesikiza online na umeondoka kwa ndoa yako, the Bible says in the book of Acts of the Apostles number 2 verse 14, huyo mke alifanyika mke kwa agano, na hao watoto ni watoto kwa agano. Hauna mtoto mwingine, ni uwapokee ama upoteze. Nani ako tayari kupoteza? Haleluya. Mimi nitahubiri injili, siku zangu zikifika nitaondoka, nitaenda, lakini hii injili itabaki kwa mtandao. TB Joshua alihubiri, leo tunazungumza juu yake, but is the rate. Haleluya. Kwa haraka sana nataka niseme hivi, the fundamental roles number one of the husband. Husbands, number one, they should be leaders in the spirit and in love. Husbands should be leaders in the spirit and in love. The Bible says in the book of Ephesians chapter number 5 verse 25, the Bible says, husbands, love your wives as Christ loved the church and gave himself up for her. Wanaume, wacha kusema eti huyo mwanamke amezeeka. Si ni wewe umemfanya amezeeka? Sababu umemzalisha watoto, hakuwa na watoto. Amegawa damu yake kwa watoto hao wako. Ili watoto wako wawe na afya, lazima akose afya. Alafu naanza kusema kama kibuyu ya maziwa. Kama alikuwa kibuyu ya maziwa, si ungeenda uchukue uuze watu wakunywe? Tunajua I need a new vehicle, a brand new vehicle from the market. Hiyo huwezi enda kuzalisha. Akizaa bado atakuwa kama huyo mwenye umekataa. Rudi kwako, jenga kwako.
Na yule ambaye unanisikiza online, nawe yanakaa magumu, usikuje hapa, tafuta kanisa yako uende mahali utaambiwa leta sadaka. Tuwe na tumbo kwenda mbele. Mimi sitaki tumbo. Wacha watu wajifundishe kuishi mpaka uzeeni kwa heshima na kwa furaha. They should contain sacrificial leadership. Joshua 24:15. The Bible says, as for me and my house, we will serve the Lord. Amen. We will serve the Lord. Mimi na nyumba yangu nitamtumikia Mungu. Wewe mwanaume na nyumba yako mnafanya nini? Mtu anisomee the book of Joshua 24:15. Haraka sana. 24:15 Joshua. Hakuna mwenye amefika huko.
And if seems evil to you to serve the Lord, choose for yourself this day whom you will serve, whether the gods foreigners which your fathers served that live on the other side of the river, or the gods of Amorites in whose land you dwell.
Aha. Yes. Aha. Aha.
But as for me and my house, we will serve the Lord.
Mwanaume, you make a decision. Kama familia yenu ilikuwa inaabudu miungu, jitenge usimame kama mwanaume. Mwanaume kamili hamsikizi mamake akimwambia mke wake ni mbaya, hasikizi watu wakimwambia mke wake ni mbaya. Anasimama imara, anawaambia kama ni mbaya, huyo ndiye nilichagua. Kama yeye ni mbaya, pia mimi ni mbaya. Halo. Anytime wanaume utakubali, unaambiwa juu ya mke wako ni mbaya, unaambiwa huyu ni muovu, ni mbaya, anakupikia, anakufulia nguo, anakupikia nguo basi. Yeye ndiye anajua vile unalala. Ukilala ukifanya macho hivi, anakugeuza, anakufunika blanketi. Asubuhi anaamka, anapata mate ilimwagika mpaka kwa ndevu, anachukua kitambaa. Alafu mtu anakuja anakuambia huyo ni mbaya. Acha niwaambie kitu moja. Ukiwasikiza watu utavunja ndoa yako. Amen. Pastor Mercy is a witness. In my home, I gave a condition. Any time you despise my wife, I'm not your son. If I am your son, she is your daughter. The way you respect me, the way you should respect her. If you don't have respect for her, don't also respect me. That is my condition and it remains. Inakaa aibu sana wakati mwanaume mzima anakalishwa chini na mama ambaye ameoleka, amewazaa, amewalea. Unaambiwa huyu mwanamke ni mbaya. Alikuwa wapi ukichagua? Kuna kijana mmoja alinifurahisha sana. Nitaisema hata kwa media, hata ukikasirika kasirika. Mama yake alimketia chini akamwambia, huyu msichana umeoa ni mbaya. Nimemchunguza, nimemuona ni mbaya. Yule kijana akamwambia, mama yangu, nimekubaliana na vile umeniambia. Sasa kile utafanya peke yake ni kitu moja. Wewe ni mamangu, lakini naomba uwe mke wangu, sababu wewe uko na tabia nzuri na utakaa na tabia nzuri ile ambayo inaweza kupendeza. Hakuna mtu nitamleta akupendeze, wewe utajipendeza, naomba uwe mke wangu. Alipiga ndugu akasema, mtoto wangu umevuruga akili, enda uishi na huyo mtu vile unataka.
Leo hii wameishi pamoja, wamefanikiwa, wako na magari, wako na manyumba, wanasonga mbele. Ninaomba kwa jina la Yesu Kristo, huyo mtu aliyedharauliwa kwenu afanyike dhahabu, afanyike dhahabu, afanyike dhahabu, afanyike dhahabu, afanyike dhahabu, na afanyike chombo cha heshima. Number 2, a man should be a sacrifice for his family. You should stand to fight for your family. You should stand to provide for your sons and daughters. You should stand to educate them. You should stand to support them. Where you Tulikuwa tu wanaongea na sistangu mmoja, sitaki kumtaja. Nikamwambia, I wish I could have born in your family. I was not to be what am I today. I was to be a better preacher because you have the resources. It is only you don't know how to use the resources. I pray for you in the name of Jesus Christ. Wherever resources have been found in your family, wacha Mungu akupee hekima, uanze kujua kuzitumia. Pokea hiyo hekima, hekima ya kuangaza kibiashara, kihekima, teknolojia, in the name of Jesus. Wanawake, nobody to escape. Number 1, a woman should be an helper to his partner, according to Genesis chapter number 2 verse 18. You are an helper. You are not there to lead. You support. You lead in wisdom. Hallelujah. How do you lead in wisdom? You say, my husband, hii kitu vile umesema ni kweli, but what if tunaweza fanya hivi? Usiseme tufanye hivi. That is conditional. What if tunaweza fanya hivi? Hallelujah. Kama mwanamke ambaye anaficha uchi wa, najua hiyo huwezi sema. Number 2, lazima akae mtu anayeleta mvuto katika nyumba. You have to be an attracted to the house. Unapanga nyumba vizuri, unapanga bwana wako vizuri, unafanyika mtu mwenye sifa na harufu nzuri katika kijiji. Sio mwanamke ambaye anaitwa Kameme FM, mwingine anaitwa Kanungo Eteko. Wakati watu wamekunywa pombe wanasema Kanungo Eteko, na wewe uko hapo Kanungo Eteko. Wacha watu wakuje kuimba sifa kwa bwanako, waseme mwimbaji huyu ambaye ni mke wako ameimba, nimebarikiwa na nimekombolewa. Sikuwahi tamani kama ni mke wa aina hii. Mke wako ambaye ni mhubiri, amehubiri nikabadilika. Mke wako aliniombea nikapona. Ninaomba Yesu Kristo awapee vipawa katika haya madhabahu. Pokea vipawa mnazotamani katika maisha yenu katika jina la Yesu Kristo. Number 2, 3, they should respect and support their husbands. That is Ephesians chapter number 5 verse 25. Wewe mwanamke, listen to me. Young lady who is going to be married tomorrow, listen to me. You will be married to respect and support your husband. Sio support the other person. Tumeweka password simu mpaka 42. Kila mahali ni password. Kuna mtu umesave babe, kuna mwingine umesave wasi yako. Shame on you. Jivunie huyo mwanamke ulipewa na Mungu. Usiwahi tamani kuendesha Prado na ujui gharama yake. Endesha hiyo tukutuku umepewa na Mungu. Hapo ndio klasi yako iko. Probox kwenda Kitale na kurudi inatumia mafuta ya 11,000. Bwana Yesu asifiwe. Inaenda Kitale na inarudi 11,000.
Enda uweke Prado 11,000, hata kama ni kufika itafika. Ikifika Nakuru mafuta imeshaisha, uweke parking. What do I mean? Operate at your cost, ile unawezana nayo. Wacha kutamani kitu chenye hauwezani nacho. Amen. Number 3, 4, they should be industrious according to Proverbs 31 as from number 10 downwards. Wacha kuwa mwanamke cabbage. Hauna idea. You are idea naked. Mimi ni mwanamke kiumbe kilegevu. Kwani wewe haukwenda shule ukasoma? Haukubeba miezi 9 ndani ya tumbo? You should be supportive. Unaambia bwanako, "My dear, I see if we do this and this and this, we should go far." Si mwanamke anaambiwa twende tuchukue loan tukule maandazi. Unaenda unachukua loan unakula maandazi. Kesho utakula nini? Unachukua loan unaenda kushona nguo. Utaenda wapi na hizo nguo? Be industrious in your family, the family will prosper. In the name of Jesus. Watoto, that's part C. What is the role of the children in the family? Number 1, they should be obedient and honorable. Watoto wanastahili kutii na kuheshimu wazazi wao. Ephesians chapter number 6 verse 1 and 2. Number 2, children are the security for the future inheritance and the protective of their parents. Wakati wazazi wamezeeka, wewe ndio mlinzi wao na wewe ndio mrithi wao. That is according to Psalms 127 verse 4. Parents in general, wazazi, our roles. Number 1, we should instruct and discipline. Ephesians 6 number 4. Number 2, we should be shepherds in the soul, in character, and in future. Deuteronomy 6:6. Discipline should be balanced with pointing children to Christ. Leta watoto wako kwa madhabahu through sacrifice. Watabadilishwa na watakuheshimu. By sacrifice. That's number 1. Abrahamu alifanya hivyo, Ruth alifanya hivyo, Moses alifanya hivyo, Joshua alifanya hivyo, Jesus Christ alifanya hivyo. So it is only through sacrifice you can change your children. You will never change your children by words. By sacrifice, you will change them. Every parent who is here, redeem your family at the altar. Every year, every time, every period, go to the altar. The Lord was telling me at night ya kwamba watu wa kuzimu wanachukua familia yako kila dakika na kila sekunde. Anafanya hiyo kazi. Alafu wewe unasema huendi kung'ang'ana familia yako. Amen. One lady from a given state, bwanake hakuwa anaenda kanisa, lakini kila mara huyo mwanamke anasimama na bwanake kwa madhabahu, anasema, "God provide for me and for my husband, for we are one body." And the Lord provides for that woman and he provides for the husband. That is a good wife. God bless you. Shalom, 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 shalom.